6,500.
Soko la nyanya la Marigiti ya Machakos ndio kitega uchumi kwa wafanyabiashara hapa, wengi wakiwa wamejikita kwa kilimo hiki tangu utotoni, wasipande mimea mingine.
Na watania si chame.
Japokuwa janga la korona limeathiri wengi wa watu na hata kusababisha ukosefu wa hela na ajira.
Tunainunua na 25 mwaka ukianza ama 2,000. Ile ndogo ya mikate tulikuwa tunainunua na 800, 700. Lakini as from mwezi wa tatu imepanda. Tunainunua na 3035 hii ya mkate. Hii kimbo tunainunua na 6,650. 600, 6,500.
Upishi mwingi aswa unahusisha nyanya kama kiungo muhimu cha kuleta ladha pamoja na kutoa madini muhimu. Lakini nyanya mwezi huu imekuwa adimu katika miji mingi na iwapo zipo ni ghali.
Hii inaitwa kimbo.
Napiga kambi eneo hili kushuhudia kina mama wakiwa katika pilka pilka za biashara, hali inayodaiwa kuwa ya kawaida ndicho kitega uchumi chao.
Hii kazi nimesomesha watoto, nimenunua mahali nikajenga, sasa naendelea kujenga.
Wafanyibiashara hao aidha kwa sasa wanasema biashara iko chini, kwani mvua na wadudu wasiosikia dawa ndio chanzo kikuu, hali inayosababisha bei kuongezeka.
Kwa shamba zimeharibiwa nyingi na maji. Kwa hivyo yenye kidogo inapatikana ndio tunakuja kuuziwa na hiyo bei ya juu.
Kipindi hiki baadhi yao wamepiga moyo konde, watafanya kazi kidogo ili kukimu mahitaji yao.
Hakuna, ni ile tu kung'ang'ana, unapata tu chakula ya jioni, unashukuru tu. Kesho yake unakuja unatoa tena unauza chenye unapata. Sometimes tunaenda at a loss.
Ujumbe wao kwa yeyote afanyaye jambo ni kukuza uzalendo, kufanya kazi unayopenda ndio uzalendo.
Ushauri wenye ninaweza pea wenye wanafanya biashara kama mimi ni kutia bidii na kwanza kupenda kazi yenye unafanya na usidharau kazi yenye unafanya. Juu kama sisi tunauzia huku kwa barabara, watu wengi huwa wanatudharau sana. Naweza kuja mtu akuulize uko na chenji ya dhao, uko na chenji ya 500, naona? Lakini we unajibeba tu hivyo. Namwambia saa zingine una ama unampatia change. Juu unapenda kazi yako na unaiheshimu.
Joy Nzola, Undugu TV.